Wakaribishe katika ibada ya kuuaga mwili wa Baba Askofu George Chiteto, ambaye wengi mnavyofahamu Jumamosi akiwa kwenye kanisa hili katika mahubiri yake yaliyotukuta wengi, alikwenda kuketi, na katika kuketi kwake ghafla Mungu akamwita, na tulipowauliza madaktari walituambia shida kubwa ni kwamba moyo wake ulisimama ghafla, na kwamba sasa hiyo ndio iliyomchukua kwenda mbinguni. Leo tunafanya ibada ya kuuaga mwili wake hapa. Saa 9 tutaanza ibada hiyo na saa 11 tutaanza safari kuelekea makao makuu ya chuo chetu kikuu cha Mtakatifu Yohana, ambapo Baba Askofu amekuwa chaplain wa chuo hicho akilea wanafunzi pale. Mwili pale kutakuwa na ibada asubuhi kesho ya saa 2, na baada ya hapo tutachukua mwili kupeleka ofisi ya Kanisa Anglikana Diocese ya Mpwapwa kwa ajili ya kupokelewa pale na kufanya sala fupi, na hatimaye tutaenda kijijini alikozaliwa na kulelewa kwa askofu, kijiji cha Nzoisa huko Mpwapwa, jimbo la uchaguzi katika wilaya hiyo ya Mpwapwa. Na kisha baada ya hapo tutachukua mwili na kurudisha kanisa kuu Mpwapwa, ambapo tutakuwa na mkesha mpaka asubuhi ya Jumatano saa 4 tutakapoanza misa katika viwanja vya kanisa lile na hatimaye kuuzika mwili. Baba Askofu ameingia kazini tarehe 28, na katika hotuba yetu siku ile tuliangaliza mambo makubwa mawili. Kwanza tulimshangaa Mungu kwa sababu wakati wa kipindi cha mchakato wa uchaguzi hakusikika kabisa, mpaka pale nyumba ya maaskofu iliposema kuna mtu amesahauliwa, walipolileta jina lake na maaskofu akatazama mwendo mzima wa maisha yake, wakasema inawezekana huyu ndiye Mungu anayemleta, na Mungu akamuinua yeye dhidi ya wale wenzake. Lakini tukaangaliza la pili kwamba Mungu amemuita jioni sana. Kwa katiba yetu askofu akifikisha miaka 65 anastaafu. Baba Askofu George huu ni mwaka wake wa 61. Kwa hiyo alikuwa amebakisha miaka karibu 4 5 hivi ili astaafu. Sikuwa najua kwamba nilipokuwa nazungumza kwamba ameitwa jioni, mimi nilitazama hilo eneo la umri wake, lakini kumbe ndio Mungu muda wake umefika wa kuwa nasi. Wakati tukifanya ibada hapa, mhubiri alikuwa Baba Askofu wa Kibondo, lakini kwa ajabu tu akachelewa. Maaskofu tukaulizana wakati somo la pili linasomwa, sasa nani atakayeshika mahubiri? Katika kuulizana kwetu tukasema basi huyu mpya ambaye hajawahi kusimama popote wakati wa umati kama huu ahubiri. Na kwa kweli hotuba yake iligusa wengi. Hotuba ya maandalizi, hotuba ya kuaga, na mwisho Mungu akamtoa. Tunamshukuru Mungu kwa kipawa alichomjalia George na huduma aliyokwisha kufanya, lakini hatimaye huduma hiyo ya askofu kwa siku zake 6 alizokaa katika nafasi hiyo, na sasa Bwana amemtoa. Hii tukumbushe sote kujiandaa, iwe ni mtu wa level yoyote, kiwango chochote cha uchumi, kiwango chochote cha elimu, kiwango chochote cha umri, Mungu anakuita wakati wote. Akitaka kukuondoa atakuondoa anavyotaka yeye. Jambo la msingi tu ni kujiweka tayari. Mwenzetu kwa namna alivyoondoka alisema mwenyewe, nataka nije niondoke kwa namna ambavyo sitafungiwa mlango, na akatuhimiza na sisi tujiandae. Na kweli alipomaliza hotuba yake akasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alikwenda kuketi. Askofu mkuu ana kawaida mtu akishahubiri anakwenda anampa mkono wa pongezi. Sijui nini kimetokea hata sikwenda kumpa mkono wa pongezi. Tukaimba wimbo 313 kutoka nyimbo za dini. Mara baada ya wimbo ule nikaingia kwenye imani. Sasa nataka nikimaliza imani nikape mkono, hapo naona tayari anaitwa. Mungu ashukuriwe kwa maana amemuita katikati ya huduma, katikati ya ibada. Sisi wote itapendeza kama tukitoka katika mazingira ya namna hiyo ya kumshukuru sana Mungu. Mungu awabariki sana. Roho yake George na roho za waaminifu wote waliofariki dunia katika imani yake Kristo wastarehe katika amani. Amen.
Naitwa Martha Mwaimu, mwenyekiti wa idara ya wanawake Dayosisi ya Tanga. Kwa kweli msiba huu umetuhuzunisha mno, kwa sababu baba alitulisha neno ambalo linatuhusu ndani ya mioyo yetu, na kweli likatokea. Kutokana na hilo tunasema Bwana Baba Askofu, Mungu amemlaza mahali pema peponi. Tunatoa pole nyingi haswa kwa Dayosisi ya Tanga, Dayosisi ya Mpwapwa. Msiba huu kwa kweli umetuumiza sana. Tunabudi kumshukuru Mungu kwa sababu kila mtu atakwenda kwa muda wake na aliyompangia yeye Mungu mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni safari yake, Mungu